Kumekuwa na gumzo mtandaoni kumuhusu kocha mkuu wa mpito katika klabu ya Simba Juma Mgunda kutokidhi vigezo vya CAF na hivyo kushindwa kukaa benchini katika mechi ya Nyasa Bullet na Simba huko Malawi. Na baadaye TFF wakatolea ufafanuzi kuhusiana na gumzo hiyo huko mtandaoni kwa kuorodhesha majina ya makocha ambao wanatambulika na CAF na jina la Mgunda limo. Haji Sunday Manara ameguswa na taarifa hii ya TFF kutoa taarifa hii ya majina ya makocha ambao wanatambulika na CAF, lakini inajulikana huyu Mgunda hana vyeti. Haji Sunday Manara ameibuka na haya, amesema hivi: kuna mengine mimi najiandikia tu kufurahisha baraza, sasa kila kitu mtakuwa mnajibu tu. Matokeo yake hadi marehemu Sylvester mmemorozesha kwa haraka ya kujibu. Maisha ya Instagram ni kuchetuana akili tu. Nakumbuka msimu uliopita ilitokea issue very controversial mtandaoni kuhusu Yanga. Hersi akaniambia itabidi tutolee ufafanuzi, nikamwambia tutalikuza bila sababu, dawa ni kupotezea, litajifia lenyewe. Sasa hao makocha walioambiwa hawana hizo leseni, wengine wanasema hawajapewa vyeti vao. Juma Mgunda kapataje? Au ndio yale yale? Taasisi haipaswi kujibu kila mjadala wa mtandaoni. Chukueni elimu hiyo, mkijibu mtatupa nafasi ya kuhoji mengine. Swali, kakipataje wakati wengine hawajapewa? Sawa, kasoma cheti kapewa lini? Na ni kwa nini yeye apewe usiku usiku? Na hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiwa maindi hawa TFF kwa kutolea ufafanuzi kuhusiana na gumzo hili la Juma Mgunda kutokuwa na vyeti na hivyo kutokizi vigezo vya CAF vya kukaa benchini katika mechi ya Nyasa Bullet na Simba huko Malawi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.